Okay, tukiwa tunakwenda kutimiza sera yetu inayosema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo nakwenda kufundisha jinsi ya kutengeneza kashata za ufuta. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nimekwenda sokoni, nimenunua ufuta wangu, nimerudi nyumbani kama huo. Hatua ya kwanza naanza kupepeta ili kutoa vumbi na takataka nyingi ambazo zipo kwenye ufuta. Umeona? Sometimes kuna mahindi yanachanganyika humo, kuna vitu vingi vinajichanganya humo. Kwa hiyo hakikisha unachambua vizuri, unachambua vizuri ili takataka zote ziweze kutoka. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ya kwanza. Unatoa hivyo, umeona mahindi, kuna punje za mtama humo, ziko humo kila kitu. Kwa hiyo hakikisha unapepeta vizuri ili kuweza kutoa takataka zote. Hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa ufanye na hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Baada ya hapo unaweka kwenye lile beseni ambalo umekuwa umeweka ufuta mwingine. Hatua inayofuata, hakikisha unaweka maji kwenye mchanganyiko wako. Unaweka maji ili uweze kusafisha ufuta wako na uweze kusafishika vizuri. Ongeza maji vizuri kama hivyo ili uweze kutoa mchanga. Ufuta na kuaga na mchanga. Kwa hiyo unaweka maji kama hivyo ili uweze kuusafisha. Kuna namna ya kusafisha ufuta ili uweze kutoa mchanga wote. Mimi huwa natumia chujio kama hii. Umeona hapa nachuja hivyo na huwa umeona naweka maji upande huu, naweka maji upande huu, alafu nachuja, utakuta mchanga unabakia upande mmoja. Hivyo unavyochuja na mimina mle polepole, alafu utakuta mchanga unabaki mle. Nitakuonyesha mbele mchanga unabaki vipi. Kwa hapo ukishaweka maji kwenye lile beseni lako kuna mchanga unabaki kidogo mle. Kwa hiyo unakuwa unauchuja hivyo mchanga unautoa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa. Kwa hiyo lazima uwe na ndoo ndogo au kubwa ambayo ina maji ya kutosha. Kwa hiyo unaosha kwa maji mengi sana ili kuweza kutoa mchanga. Kumbuka ufuta ni chakula. Kwa hiyo wateja wakichukua ufuta ambao una mchanga, yani wa kila siku moja hawezi kukuchangia tena. Ukishamaliza hapo unaandaa sukari yako kama hivyo unavyoona. Ukishaandaa sukari unakwenda kuweka jikoni ufuta wako. Sukari iko pembeni pa unaweka jikoni, unaanza hatua nyingine kukaanga. Hatua namba 1 kupepeta, hatua namba 2 kuosha, hatua namba 3 kukaanga. Unaukaanga ufuta wako pale hadi pale unapoiva. Hata ukiushika hivi utakuta unachunika, hata wenyewe utakuta kwanza unanukia, unafaa kuula hivi hivi bila hata kupika. Kwa hiyo ukishamaliza kukaanga pale utaanza utasikia unanukia vizuri. Kaanga vizuri, hakikisha usiungue. Kaanga vizuri, hakikisha usiungue. Kwa hiyo hapo umeona kama hivyo na kaanga hapo na kuwa na testi hivyo umeona, na pikicha vidole utakuta unachunika. Ukichunika unajua hapa huu ufuta uko tayari kwa hatua zingine za maandalizi ya upishi wa kashata za ufuta. Naitwa Mwalimu Saranga na kukaribisha sana kwenye madarasa yangu ya WhatsApp. Utajifunza mambo mengi yanayohusu ujasiriamali. Hii ndio nyumba kubwa ya ujasiriamali. Tunafundisha vitu vingi sana. Tunafundisha sabuni za mche aina zote, sabuni za tiba, ubuyu wa Zanzibar, bidhaa za nywele, shampoo, mafuta ya nywele, conditioner, steaming, hairspray, hair mask, hair tea na vitu vingine kadha wa kadha. Tunafundisha vijora vya batiki, batiki za kawaida, tunafundisha ubuyu wa Zanzibar na ubuyu wa vipande. Kwa hiyo karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali vinavyohusu ujasiriamali. Sasa tunakwenda kuanza kupika. Hatua ya kwanza naanza kuweka sukari yangu kwenye sufuria. Hakikisha moto wako usiwe mkubwa sana, uwe wa kawaida, isije sukari yako ikaungua. Kwa hiyo hapa naweka sukari kama hivyo, imeyeyuka na kisha imeyeyuka yote, imekuwa kama maji, alafu naendelea na hatua zingine zinazofuata. Koroga vizuri ili mchanganyiko wako uweze kuchanganyika hivyo na uweze kuyeyuka safi kabisa. Baada ya kushaona umeshaiva tayari, unaanza kuweka ufuta wako hivyo. Weka ufuta kisha koroga, weka ufuta kisha koroga. Kwa hiyo unaweka hivyo, alafu kisha unachanganya. Umeona, unachanganya vizuri kabisa ili ufuta wako uweze kuchanganyika vizuri. Kwa hiyo unaongeza ufuta hivyo, unaendelea kuchanganya, unaongeza hivyo, unaendelea kuchanganya vizuri kabisa.
Umeona kama hivyo unavyoendelea hapo, nachanganya vizuri kabisa ufuta wako uweze kuchanganyika safi kabisa kabisa. Kwa hiyo kama ukihisi bado hujachanganyika, unakwenda kuweka, unaongeza tena ufuta mwingine. Kwa hiyo unaendelea kuchanganya hivyo na unaupika safi kabisa ili uweze kupikika vizuri. Hakikisha ufuta wako usiungue. Hilo ndo jambo la msingi ambalo unafanya. Hakikisha ufuta wako usiungue. Wewe uchanganye vizuri na usiungue, ubaki safi kabisa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho unatakiwa wewe ufanye. Kwa hiyo unachanganya, ukishaona hapo uko tayari, unauandaa vizuri kwa kwenda kuweka mezani. Hakikisha mezani unapaka maji kidogo, kama sio maji basi hakikisha unapaka mafuta. Unakuwa na kibao maalum ambacho utakuwa unasambazia ufuta wako ili uweze kukata. Kwa hiyo hapo unausambaza hivyo kama unavyoona hapa ili uweze kukata, na pembeni unaweka level hivyo ili uweze kuwa safi kabisa. Usambaze kwa viwango ambavyo unavihitaji wewe, upana ambao unautaka wewe, alafu pembeni unaweka sawa au ili muweze kunyoka vizuri ili uweze kupata kipimo ambacho kinatakiwa. Umeona hapa saizi nimenyosha vizuri kabisa. Hapa nausubiria ufuta wangu ukauke. Hauchukuagi dakika nyingi, kama dakika 10 tu ufuta unakuwa umesha kauka. Kwa baada ya hapa naanza kukata vile vya pembeni ili niweze kupata vipande vya 100 100. Ila kwa ufuta huu nilikata vipande vya 200, ila vya pembeni vyote vinakuwaga vya 100 100. Kwa hiyo nakata kama hivyo unavyoona hapo. Usikate hivyo kama msio mzoefu. Kama msio mzoefu basi tumia rula uweze kukata vizuri. Kwa hiyo nakata hivyo ili uweze kupata vipande vya 100 100. Mimi tayari mzoefu, kwa hiyo najua namna gani nakata au nafanyaje, nimeshazoea tayari. Ila kama unaanza tumia rula kukata ili usije ukayumba yumba au vipande vikapishana, hiki kikubwa hiki kidogo. Huwa pembeni nitauza 100 100, huwa katikati nitauza shilingi 200, ila itategemea kama utataka unaweza ukakata wa 100 pia. Haina shida. Basi hapa kitu ambacho unakifanya hapa, unakwenda kukata vile vipande vya katikati vile, na unaenda kukata mapande kama haya, na kisha unaanza kukata hivyo vipande hivyo. Kwa hiyo unaendelea hivyo kukata vipande ambavyo unavihitaji ili uweze kwenda navyo sokoni. Karibu sana, karibu sana. Biashara ni target. Kama utanunua ufuta bei rahisi utauza hata hivyo, unaweza kuuza shilingi 100. Ila kwa sehemu zingine hivyo unauza 200 na vya 100 unavipunguza kidogo tu, ni hivyo tu, haviko mbali na hivyo, unapunguza tu kidogo. Kwa hiyo biashara ni wewe namna unavyosema. Sio sema Saranga aliniambia 200, kumbe kwa watu wakiuza 100 bado unapata vipande, kwa sababu pishi la kilo 1.25 unaweza ukatoa ufuta, unaweza ukatoa vipande kama 150 na kitu hivi. Pishi la kilo 1.25 ambavyo vipande hivyo utauza shilingi 100 100 utapata 15,000. Kilo 1.25 ufuta bei yake haipungui shilingi 4500 sokoni. Umeona? Kwa hiyo ni wewe tu namna unavyopiga hesabu zako kama zinakaa ni hivyo. Karibu sana, nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Usisahau kutafuta WhatsApp. Karibu sana, bye.